Ukitaka kutengeneza biti ya kisabato inayo sound kama kisabato pure kabisa, ni kazi, lakini sio kazi ngumu, ni kazi rahisi, inawezekana. Nataka leo tujifunze, tupite namna ya kupiga biti, tupige biti hivi sample fulani hivi inayosikika kisabato. Kwa kitu cha kwanza nitaenda kwenye menu yangu hapo, sehemu ya kutengenezea beat, nitachagua hapo ni style creator hapo. Style creator hapo nita click, nitasema nitengeneza new style. New style nitachagua tempo. Tempo hii ni ndogo, ngoja niongeze kidogo. Hapo tempo ni 147. Okay, halafu baada ya kuchagua tempo yangu hapo nitaseti urefu pattern ya, kwa sababu ni ya kufundishia hii, nimeweka tu fupi hapo, nimeweka 8, ndiyo iko active. Ukisikia hapo hizo drums iko active. Nachagua, naweka code namba 1, chagua kodi, chagua piano kodi namba 1, labda nitumie hii hapa, alafu na sustain kidogo ili isikike ninavyotaka. Naweza nikaanza sasa. Kodi 1 tayari ninayo, unaweza msikilizaji wangu unasikia, unaweza ukaisikia hapo. Kodi namba 1 ninayo, unaweza quantize kidogo hapo. Okay, kodi 1 tayari tunayo hapo. Tunachofanya tuna quantize, tuna quantize, tuna quantize. Naam, kisha quantize kama hivyo na save, utaita jina unalotaka mwenyewe. Let me say mimi hapa natumia A kwa sababu ni ya kujifunzia tu. Yeah. Okay, nikimaliza hapo nitapiga kodi namba 2, na kodi namba 2 hapo naweza nikaamua sasa hapo nikaweka piano, lakini nikaweka sweet piano, sweet DX sweet piano. Okay, tayari unasikia hapo, tayari ninavyo vitu viwili tayari, na kodi namba 1 na kodi namba 2. Okay, sasa naweza kaamua hapa kwenye phrase 2, sasa nikaamua kwamba hapa nataka niweke guitar, lakini aina ya bass ambayo nitaweka hapa octave, alafu nitaipunguzia sauti hapa kwenye mixer. Nitapunguza sauti kidogo ili isipige kelele. Unasikia beat yangu. Kwa hiyo hapo sasa ninachofanya, unaweza ukaangalia kodi pamoja na kodi 1 na kodi 2 unazipoza kidogo. Ina sound kisabato ukisikia. Okay. Sasa hapa unakuja unachagua drum kick. Unaweza kuchagua kick hapo.
Chagua kick. Mi wanapenda kutumia electro au analog kwa nyimbo nyingi za kisabato. Twende. Unaona eh? Inavyokuwa inaleta hamasa eh? Okay, unaenda kwenye mixer hapo unaipoza kidogo kiki, inaonekana na iko juu sana. Now, kwa sasa ya kujifunzia una kazi yako na save hapo, halafu kishaweka kiki hiyo, unaweza ukaweka na snare kidogo kwenye jazz kit au unaweza kutumia zingine zozote, ziko nyingi. Aha, kishapiga hiyo, unajaribu quantize usikie. Ina sound vizuri, ina sound vizuri. Hii ni ya kujifunzia tu. Okay, hapo unaweza ukaamua kuweka na bass, na hii ndio itakuwa ya mwisho kwa hii session. Nitaishia tu kwenye kupiga bass hapa. Hebu fuatana na mimi ninapoweka bass. Bass unaweza ukaweka sub bass au unaweza ukatumia mean bass. Bass ziko nyingi hapo. Mimi wanapenda kupigia sub bass. Haya, tuitafute sub bass. Sub bass iko hapo. Sub bass. Sub bass hii hapa. Sub cut, no. Sub bass hii hapa. Okay. Sikia ina mwangu, inabidi nikague hapa kwenye effect kama effect ya bass iko juu, iko sawa. Haya, punguza kidogo sauti, mwangu nasikia kama ni mkubwa sana, maana yake sauti iko juu. Ndio. Okay, bass. Okay. Karibu sana kwenye channel yangu, subscribe kama huja subscribe ili tuwe tunaenda pamoja. Nitaweka vipindi vingi sana vya tutorial kama hizi za kupiga biti za kisabato, hata biti ambazo sio za kisabato na aina zingine za muziki kutoka hapa kwenye studio yangu. Karibu sana.